Mjadala kwa hivi sasa ni kuhusiana na goli la kujifunga, goli la Chasambi katika mchezo wa Fountain Gate na Simba, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakimwandama Chasambi, kwa nini alijifunga goli lile? Ni kama amemvuta hivi shati Simba ambaye alikuwa anaongoza msimamo wa ligi kuu ya NBC endapo angeshinda mchezo huo, lakini kwa hivi sasa mambo yamebadilika. Yanga anaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na mashabiki wengi wa Simba wamemwandama Chasambi, huku mashabiki wa Yanga wakifurahi kwa kitendo alichokifanya Chasambi. Goli la Chasambi ni goli pekee ambalo limeleta faida kwa klabu ya Yanga kuongoza msimamo wa ligi kuu NBC na pia kuipa sare na kuipatia pointi Fountain Gate, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya goli 1-1. Lakini Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anafanya kazi katika kituo cha Crown, yeye amemlaumu kipa wa Simba akidai kwa nini hakwenda kudaka ile back pass ya Chasambi ili iwe direct free kick na aweze kupewa kadi ya njano kwa ajili ya kuiokoa timu. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amemchana golikipa wa Simba kwa ujumbe huu. Hivi kwa nini Camara, kipa wa Simba, hakudaka ile back pass ya Chasambi alipoona mpira unamshinda? Angedaka mpira ambao umerejeshwa kwake kwa mguu chini ya paja na mchezaji mwenzake, maana yake ingekuwa direct free kick na kadi ya njano. Hii ni nukuu ambayo Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ni dhahiri anamlaumu golikipa wa Simba, tofauti na mashabiki wengine ambao wanamlaumu Chasambi ambaye amepatia Fountain goli la kujifunga, goli ambalo limeletea faida ya Fountain kuondoka na alama moja na Simba kushikilia nafasi ya pili na kuipa faida Yanga kuendelea kuongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.